Wa Babu tunasema kwamba wacha Ruto kule kumi yake clean. Tunajipanga na Babu Owino kama governor wa Nairobi ama president 2032. Kila mtu akule kwa mlambo ya mama yao. Saa ya kura mnapanga Babu. Saa ya makeki kwa ODM Babu anapangwa. Ni nini amepewa Babu sahi kwa Azimio? Kama kuna mtu ameamua kwa ODM ama kwa Azimio mzima 2022 ni Babu Owino. Ndio mtu amesunguka katika ward 1000 na akisunguka atafutia Raila Amolo Odinga kura. Saa ya keki ati Babu Owino ni kijana. Kwa nini saa ya kura Babu Owino pesa hawezi peana mimba? Kama ni mtoto. Saa ya kugawana kukeki ati Babu Owino ni mtoto, hawezi peana mimba. Mwache kutupima bangi. My friend Mkenya, ulichagua Ruto, jitayarisha kuumia miaka 10 clean. Kalonzo atanyoroshwa asubuhi. Sitaki nikudanganye bwana, nimekuwa hapa Kenya nimepiga kura, sitaki nikudanganye. Kwa majina mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, Spika la Bunge la Mwananchi Jacaranda, the People Assembly. Nimesikia mmeleta mada mzuri ya kwamba ni nani atamtoa William Ruto 2020 2027. Kulingana na mimi nataka kusema hivi bila uoga. The way forward, sisi kama watu wa Azimio tuna behave. The way tuna behave sisi kama watu wa Azimio. The way tuna behave, my friend. Ruto anakula 10 clean. Without fear. Sitaki nikufiche, sitaki nikupee hope. Sitaki nikupee hope yenye hakuna. Sitaki nikupee hope yenye hakuna.
Wanga peke yake.
My friend, nataka nikushauri hivi. Wakati William Ruto anajipanga na UDA, chama ambayo imekuja juzi, sisi watu wa Azimio tunakaa kwa meza. Mnafanya kwa meza kazi gani? Hati mna bipartisan. Na mtu anajipanga. My friend, kama sio binafsi au wanasiasa wenye tuko nao tangu 1942 hadi wa leo. My friend, Ruto anaenda 10 clean.
Bwana Wanga anaenda
Jitayarisha kuteseka zaidi kwa hii Kenya.
Bwana Ichwanya.
Kama ni ukweli siasa ambayo haina binafsi, siasa yenye haina binafsi, siasa ambayo ni watu wa kujengana na kuinua wengine, Babu Owino angesimama president kama si siasa ya binafsi. Lakini kwa sababu watu ya ODM wako na binafsi yao, wataoshwa tena 2027. Si wafichi. Huyu kijana juzi juzi hapa tu wakati wa maandamano, Babu kuja, wewe ndio uko na influence, tuorganizie maandamano, vijana wanakusikiza. Wakati wa kugawa keki kwa meza, Babu Owino anarushwa kando. Alitaka chairman ya ODM akanyimwa, akapewa ambaye ni nominated. Parliamentary Service PSC akapewa wale ambao wamenominatiwa. Chairman wa committee pale kwa pale National Assembly akapewa the same same huyo chairman wa ODM Mbadi, mtu ambaye amenominatiwa. Kama Mbadi kuna influence, maandamano kikuja, a influence vijana pia afanye maandamano kama Babu. Tuache kutumia vijana wetu vibaya kama Babu. Babu akifika masaa ya keki anatumia vibaya. The same sisi kama watu wa Babu tunasema kwamba wacha Ruto kule kumi yake clean. Tunajipanga na Babu Owino kama governor wa Nairobi ama president 2032. Kila mtu akule kwa mlambo ya mama yao. Saa ya kura mnapanga Babu. Saa ya makeki kwa ODM Babu anapangwa. Ni nini amepewa Babu sahi kwa Azimio? Kama kuna mtu ameamua kwa ODM ama kwa Azimio mzima 2022 ni Babu Owino. Ndio mtu amesunguka katika ward 1000 na akisunguka atafutia Raila Amolo Odinga kura. Saa ya keki ati Babu Owino ni kijana. Kwa nini saa ya kura Babu Owino pesa hawezi peana mimba? Kama ni mtoto. Saa ya kugawana kukeki ati Babu Owino ni mtoto, hawezi peana mimba. Mwache kutupima bangi. My friend Mkenya, ulichagua Ruto, jitayarisha kuumia miaka 10 clean. Kalonzo atanyoroshwa asubuhi. Sitaki nikudanganye bwana, nimekuwa hapa Kenya nimepiga kura, sitaki nikudanganye. Sitaki nikudanganye. Sitaki nikupee hope, hakuna mahali unaenda nayo. Ya kwamba 2022 tulikuwa na deep state. Baba yangu Uhuru Kenyatta ako hapo. Huyu ni president. Kibicho, Matiang'i, everything. Ukisema IT, Joe Mucheru. Communication Chiloba. Ni nani hakutukwa nayo? Sasa una expect Ruto amekaa tena unataka kumanipulate William Ruto, wewe ni nani? The only one person anayeweza manipulate William Ruto ni Babu Owino. Na wenye wako Azimio hataki Babu Owino. Hiyo ndio reality. So sisi pia tunasema wacha waumie pole pole na Azimio yao. Nani? My friend, baada ya William Ruto, upcoming president, Mungoje watu wa jamii ya Western, mungoje kwa Babu Owino akimaliza term 10, miaka 10 mkujie.
Tena.
Mungoje kwa Babu Owino anachukua 2032, upige miaka 10, miaka 10 anamaliza wakati gani? Hapo tunaweza negotiate na nyinyi. Na kaa hivyo watu wa jamii ya Western msimame president, Wanyanza wasimame president, Wakoso wasimame president, Rift Valley na Central. Wenye watashinda kuiba, wenye wataiba wakuwe president. Lakini 2027 hii bipartisan, my friend, nimekuibia kura. Alafu sasa ninakuita kwa meza tuongee. Kwani mimi ni mjinga? Tunaongea nini? Ati mtu analia nimeibiwa na Ruto. Ruto ambaye alikuwa analia huko nje. Oh, Ruto alituambia atanyorosha. Raundi amesema kwamba hatujipanga. Hata chief agent hatutakuwa nayo. Atakuwa amepotea nayo yote. Na bado tunakaa kwa bipartisan.
Ati chifa yes.
Hatutakuwa nayo. Atapotea nayo saa 12, yeye anakaa tu kwake. Siasa ni kujipanga. Na sisi tumeshindwa kujipanga. Ndiposa mimi nawaambia vijana hivi, mkuwe na hope baada ya William Ruto kumaliza term yake mbili. Ya kwamba 2029 tukirudi na Babu Owino, wakati huu Simba Arati atakuwa amemaliza term yake kama governor. Ledama Olekina tutawaleta kama running mate ya Babu Owino. Chief agent ni Simba Arati.
Watapiga Mudavadi.
My friend, Mudavadi ni mtoto ambaye amelelewa na Buffalo. Huyu hawezi kututisha. So wa ndugu zangu, kama uko na hope ati kuna mtu atatoa William Ruto, kama uko na hope, my friend, huyu mtu anakudanganya. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Sikudanganyi bana, bangi na ujanja ni tofauti. Mtu anavuta bangi anaona yeye ameshinda, na ule mtu anatumia akili yake. Ni wapi anatoshana? Ama unafikiri kuvuta bangi ndio unafikiri unaweza bana, unaweza vuta bangi lakini wewe unaona uko mbinguni na uko hapa chini.
Stori za jaba waje.
Achana story ya ajabu, unaona kwamba uko na ghorofa na bado unaishi unalala nje kwa kibanda. Achana nayo ndugu yangu. The only one person anaweza toa babu nani kwa President William Ruto akiitishwa election 2027 akisimama rais na support, apewe full support. Na hawa cartel wenye wanakataa ni Babu Owino. Hao cartel wenye wanakaa, wao cartel wanapiga babu. Kuna hao cartel wanapiga babu. Saa hii wameruka juu. Oh, Babu Owino hawezi kuwa governor. Atakuwa Babu Owino, ukiona bana yake akichapishwa governor Nairobi, mimi niko tayari kupoteza maisha yangu akuwe governor. Kila mtu akule kwa mama yake raundi. Wametutumia vibaya. Maandamano, Babu Owino ndio ana organize maandamano. Saa ya keki, saa hii kuna bipartisan. Nitajie kijana. Nitajie kijana kwa bipartisan. Kalonzo ako na 77 years. Kijana kitu gani? Mtu amekuwa president mbunge 28 years. Kama ni mbunge, wewe wakati huo ulikuwa umezaliwa?
Na Wandayi.
My friend, nataka kukuambia hivi. Mimi kwa hope yangu mwenye atatoa William Ruto bado ipo. Nimejaribu kuangalia hapa na pale sijaona. So ninawasihi kwamba kuweni tayari kuumia. Baada ya miaka yake ya Ruto 10 murudi, tutawapea dawa. Nikimalizia nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Nasema hivi nikimalizia. Nasema hivi nikimalizia. Ya kwamba tuache story ya jaba. Ya kwamba kuna mtu atatoa William Ruto. The only yule mtu anaweza toa William Ruto, nimewaambia na nimewapea tactics ya kutoa William Ruto. William Ruto lazima kuwe mwizi ya kura, lazima mkuwe mjanja, lazima ujue ni nini unatafuta na unatafuta kwa saa ngapi. Asanteni sana na Mungu awabariki.